Ni dhahiri kuwa nilifungiwa channel ya YouTube kwa sababu ya klipu na maelezo mfano wa haya. Ni wazi nilionywa kwa email na mpaka leo najua wazungu kwa vyovyote vile walitengeneza mitandao ili kujinufaisha wao kwa njia yote, kuharibu fahamu za watu, kuharibu maisha ya watu ili wajinufaishe kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo yoyote anayeweza kutumia mitandao yao kwa ajili ya kuokoa wengine na kusalimisha wengine, lazima wamuone adui. Lakini kitu ambacho naona kwamba ni chema mimi, kwa sababu hii dunia sio ya wazungu. Hii dunia Mungu alimuumbia mtu, alimuumbia mtu. Hata kama wanadamu wana uwezo wa kumuua mtu, kumuondoa mtu, kumuonea mtu, lakini Mungu alimuumbia mtu, na mimi ni mtu. Mimi niko huko Afrika, niko huko Tanzania. Kwa hiyo kama wao wanaona mitandao kazi yake ni kuchafua akili za watu, ni kueneza habari ambazo wao wanajua ndo za ukweli, ukweli wao tu wenyewe, watoe mitandao yote tu. Mwanadamu aliishi kabla ya mitandao, aliishi vizuri tu, watoe yote. Utasema we ni nani? Mi ni mtu, mi ni mtu. Hii dunia sio ya wazungu, hii dunia sio ya wazungu. Mi ni mtu, watoe. Sisi wengine tunanufaika, kunufaika ambako mbele kutakuua ufe wewe. Watoe yote. Mwanadamu alikuwa anaishi hata kabla ya mitandao, alikuwa anaishi vizuri. Watoe yote mitandao yao yote, watoe yote yote. Tutawasiliana kwa kutembeleana vile vile kama zamani. Watoe yote tu, watoe yote, watoe yote, watoe yote. Na tuna uwezo tu wa kujua na sisi tufanye nini ili tuwasiliane. Ni kweli anatuita nyani. Sasa sikia klipu, sikia ninachotaka kuongea leo. Amu inaweza nikaenda mbali kuliko amu ile. Kwa hiyo nategemea ni siku yoyote. Ni siku yoyote. Mi sina channel sasa hivi YouTube. Sina channel. Mi naongea kwa channel yoyote, kwa wafunge zote. Nachojua mwisho wa siku kinachotakiwa ni kumuua Mbarikiwa mwenyewe, kumuua, kumzimisha. Basi kuliko kuishi kwenye dunia lenye hila hili, lenye maonezi. Basi nitaongea sasa, nitaongea tu kweli wote, nitaongea wote. Chukueni hatua yote. Mulipunguza watazamaji, hamkuondoa uwezo wa kuokoa. Mlipunguza watazamaji na mlijua mtafanikiwa, na kumbe ndo mulipaisha tu. Hata muniue, munitie gerezani, munitie ulemavu, muniteke, munitese, bado huku nyuma watu watajua kulikuwa na mwanadamu aliwahi kuishi, alikataa kuwa mtumwa wa kifikra. Leo nitaeleza baadaye kidogo undani, lakini nieleze uchache mambo ambayo nimetaka yafahamike. Najua ningeweza kuyagawanya na kuweka klipu kadha wa kadha, lakini yote utayapata ndani ya klipu hii moja. Tunajuaje kesho tutaamka, tutaishi na tunavyowindwa usiku na mchana? Ni kumaliza siku hiyo hiyo. Shakwambia awamu hii kimeamushwa ni kikosi cha mizinga, ni kumimina kwa kadri iwezekanavyo. Sikia maelezo ambayo ndiyo nafikiria kuyaongea. Najua muda hautatosha, lakini nikusomee kwanza. Moja, sema ukweli wa moyo. Corona ya awamu hii, corona ya awamu hii haihitaji hata maombi, haihitaji hata maombi.
Inahitaji KUPUUZWA. Ilitakiwa tu ingepuuzwa. Nitakuja kueleza kwa nini, utanielewa tu. Hai. Najua maombi inatangazwa kwa sababu ili ionekane tumekimbilia kwenye imani kuhusu Mungu. Mungu mwenyewe anajua alituletea wenyewe. Kwa hiyo anajua tu kabisa, yani hii bado hatujawadanganya. Mungu mwenyewe wanajua walituletea wenyewe. Kumbe Mungu alikuja mwenyewe, ndo aliyeumba watu, hawakutuletea wenyewe. Utanielewa tu. Narudia tena ila kuisoma. Ukweli wa moyo, corona ya awamu hii haikuhitaji hata maombi, hata kutangazwa maombi. Asante Rais, una jinsi, una jinsi, una jinsi, mwenda zake mpambanaji, una jinsi. Inabidi ujaribu chochote ambacho ni kama kitatuweka pamoja. Ila corona ya awamu hii haikuhitaji hata kutangaza maombi, haikuhitaji. Ilitakiwa ipuuzwe, macho makavu. Lakini naijua hatari yake. Ila nitakwambia kwa nini itakiwa ipuuzwe. Jambo la pili, kupigia debe, kuhamasisha, kulazimisha au kuweka kuwa ndio kigezo cha kupata au kutopata huduma. Kupigia debe barakoa, kuhamasisha barakoa kwa namna yoyote, kulazimisha barakoa ama kuweka kuwa ndio kigezo cha kupata au kutopata huduma, kwa sababu mtu ya kuvaa au kutokuvaa barakoa ni kuharakisha chanjo, ni kuharakisha chanjo na hatimaye vifo kama mende waliopigwa rungu. Ni kuharakisha chanjo. Hii chanjo alimadamu sasa hivi vifo viwili vitatu vilivyotokea vimeamsha watu. Barakoa, barakoa. Nimesikia kuna mmoja amejitangaza, tangazo limetoka, hakuna kuingia kwenye magari fulani, lazima uvae barakoa, lazima ukae mita moja. Nikasema, mwe vya mita moja hivyo mwe wenyewe kweli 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 wanatuona mataira wenyewe, najua wanacheka mita moja. Wao wenyewe wameshindwa mita moja, sisi tunaanza kutangaza mita moja. Magufuli upo baba, upo wewe, upo, uondoke sasa. Tujifunze kwa Nkurunziza kule, tujifunze kwa Nkurunziza. Lakini narudia, nitakuja hapa nitaeleza yote kwa pamoja. Narudia, kupigia debe barakoa, kuhamasisha barakoa, kulazimisha barakoa au kuweka kuwa ndio kigezo cha kupata au kuto kupata huduma kwa sababu ya kuvaa au kutokuvaa ni kuharakisha chanjo na hatimaye vifo vya kama mende waliopigwa na dawa ya rungu. Nitasoma hapa chini lakini niongee tu mapema. Barakoa iwe hiari. Barakoa iwe hiari, iwe hiari, iwe hiari hata kama mmekuwa vipofu kupitiliza. Barakoa nawaambia iwe hiari, iwe hiari. Mzungu mimi ninachojua sichotaka ni Mwafrika kuishi, kwa sababu anajua ni nyani tu, hizi nyani zipungue tupate nafasi pa kuishi. Mzungu anataka nafasi, sawa? Hizo tafiti za wapi umeatoa wapi? Nitakuelezea kwa nini hii corona ni nini, nitakuelezea, utanielewa tu, utanielewa, utajua. Tini vyote, tini vyote, tini vyote, vaeni hiyo mibarakoa. Mibarakoa yenyewe inatakiwa ndani ya masaa 4 ubadilishe. Sasa sijui kama hivyo mmeshavisimamia, sijui. Tini vyote, tini, mutii vyote. Akiwaambia tembeeni, mmefanya hivi, tembea, tini vyote anavyosema mzungu kwa kujificha kwenye kigezo cha wataalamu. Tini vyote, mwisho, mwisho, mwisho. Uhalali, kinachowindwa ni uhalali wenu kuishi wa Afrika. Sawa. Jambo la nne, Ni ukweli mzungu anajua kuwa akishindwa mpango wake yaweza kuwa mwanzo wa mwisho wa enzi yake. Mzungu anajua akishindwa kupitia corona alichotaka kufanya, alichotaka kuifanya Afrika, kuifanya dunia, utakuwa anajua akishindwa hili, kwa sababu kawekeza nguvu kubwa, alileta corona ya kwanza, amesema sasa kabuni corona zingine, hii ni ya pili na zingine zitakuja, hii ina kasi zaidi, inaluka mpaka sarakasi. Anajua hapa arudi nyuma, anajua akirudi nyuma utakuwa mwanzo wa enzi yake, mwanzo wa mwisho wa enzi yake. Kwa sababu sasa mtu ambaye anaonekana ni kiumbe kweli, ana roho ya kuokoa na kujali watu duniani, inaonekana ni Magufuli. Na kwa mazingira hayo enzi ndo itamwelekea huyo, huyo ndo atakuja kuwa rais wa dunia. Sasa mzungu aishasema Mwafrika ni nyani, aishasema ni nyani, bara la Afrika inakaliwa na manyani. Mimi nipelekeni kokote, nipelekeni kokote, lakini ninachojua hakuna eneo litakalofanya niwe salama. Hakuna litakalofanya niwe salama. Hii mfumo wa hii corona hivi ilivyo na machanjo na vyote ambavyo vimekusudiwa, hakuna kinacholenga niwe salama. Hivi nivyo niko salama. Niko salama kwa dua zote, kwa mipango yote. Mnajua hizi hewa zaweza zikapigwa sumu mahali tulipo, tukapata madhara, tukaambiwa ni corona. Najua kwenye madawa yanayotibu maradhi mengine umo umo kunaweza kukawekwa. Tumeona baadhi ya picha zina kwenye dawa zile za rangi mbili. Mimi sijui dawa za rangi mbili, katikati kuna tumisumari tudogo tudogo tunaonekana ni tuchenga, ukitikisa hivi kumbe ni tumisumari. Ndio maana watu wanatapika damu, wanasema ni corona. Kwa hiyo ndio vyote vile, lakini corona hii ni mangu mashi. Mimi nataka niongee tu dhahiri, corona ni mangu mashi. Nitakwambia sababu. Jambo la tano, na upate ufahamu. Wazungu ama yoyote shabiki wa corona, nataka ufahamu yuko Mungu juu mbinguni aliyeumba mwanadamu, aliyeumba mbingu na nchi. Mbarikiwa utamuondoa, hautamuondoa Mungu, hautamuondoa Mungu. Damu ya Mbarikiwa itabaki, itabaki kulia kwenye roho yako. Yuko Mungu juu, yuko Mungu, yuko Mungu. Hata kama wazungu wanasema watuletea ni Mungu, yuko Mungu zaidi ya waliyeleta wao. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, mhukumu wa haki. Muondoe Mbarikiwa kwa sababu ya kushughulikia hila, kwa sababu ya kushughulikia hila. Na wewe unakuja, hautaishi milele hii dunia, hautaishi milele, hautaishi milele, hautaishi milele kwenye hii dunia. Hautaishi milele, hautaishi milele, hautaishi milele. Mbarikiwa huyu unayemwona hapa, utakuja kumkuta siku moja, utakuja kumkuta siku moja kwenye kiti cha hukumu akiwa amekaa upande wa kuume wa Mungu Baba. Utakuja kumkuta hapa, unapahisi ni kwenu. Utakuja kumkuta, mtangulize akakae vizuri kwenye kiti cha hukumu, mtangulize. Unacheka, nacheka, sema Mungu wenyewe tuliwaletea ni propaganda tu ya kuwatawala vizuri. Mungu, Mungu. Ndugu, tumemthibitisha kwenye hii mili, tumemthibitisha kwenye fahamu zetu. Ni darasa la 7 mimi nafahamu mambo ya kina ya ndani ya siri ambayo wasomi mliowajaza hayo mnayosema mlimleta Mungu, wanatheolojia wakuu wa dini mliowajaza hivyo vitu hawajui vitu tunavyoongea. Huyo Mungu ni hekima iliyo juu ya hekima nyingine yoyote, hekima nyingine na akili nyingine yoyote. Tumemthibitisha huyo Mungu, Ni afya, ni uzima, ni uhai. Zaidi ya jitihada nyingine yoyote tumemthibitisha na uhakika naye, nina uhakika naye, na anaweza, na anaweza. Niseme kwa Mungu huyu hatakufa kwa kuwindwa, kwa risasi, kwa bomu, kwa kutekwa, kwa kupigwa. Sio rahisi kama inavyodhaniwa. Haya, jambo la ngapi? La sita. Ni kweli muungwana akivuliwa nguo achutame, takiwa achutame. Yaani ukweli wazungu wanatuona nyani na hatuna akili hata kidogo, lakini wajue kuwa tunafahamu fika kuwa ni wao waliofanya kila wawezalo ili sisi tusitumie akili zetu. Wafahamu ni wao wamefanya kila wawezalo ili sisi tusitumie akili zetu. Wafahamu, wafahamu, tunajua. Na wengine sisi uwezo wa kutumia akili zetu. Ndio maana tunashukuru wengine kutokusoma mpaka mbele sana, kwa sababu najua huko ndo kunakoharibiwa sana akili ulioumbwa nayo. Kwa njia gani? Wametulaghai ili tusomee tafiti zao zisizoendana na jiografia yetu au na hali halisi ya maisha yetu. Wametulaghai kwa sababu sehemu kubwa ya tunavyosomea ni tafiti zao. Sehemu kubwa kinachoitwa elimu ni lugha yao, ni tafiti zao. Kwa mwisho wa siku tunachofahamu hakiendani, hakifanani na mazingira tunayoishi. Ni lugha gongana, ni lugha gongana, haviendani. Kwa hiyo unakuta mtu anawatawala watu ambao hawaendani na jiografia ya mambo yalivyo, anaongoza na waburuta hivi. Ndio maana malalamiko tu ni muda wote, rais anakiuka katiba na sheria. Angalia na mikatiba na sheria yenyewe hivyo ilivyotungwa. Ilitungwa kwa mfumo wa mzungu kukutawala na mzungu kukwamisha mambo yako. Angalia na mikatiba na katiba, mikatiba, katiba. Tumia akili bwana. Akili iko juu ya katiba na sheria. Mibarabara imejengwa njia nane, mikatiba na sheria ipo. Wangapi wameikuta mikatiba na sheria? Ilani, miongozo nini? Imenunuliwa midege, imejengwa miflyover, imefanyaje? Mikatiba na sheria ipo siku ngapi? Imefanya nini? Imefanya nini? Hebu angalieni nyuma ya kutunga hii mikatiba na sheria, alikuweko nani? Alilenga nini? Tuangalie mambo kwenda, sio tuangalie tuliandika nini, tulisoma nini. Hivi vya tuliandika nini, tulisoma nini, hivi vitu vilipandikizwa. Ndio maana Uncle Mangu anajaribu, jamani, ningeteua mtu afikiri nje ya box, nje ya mikaratasi, afikiri. Sasa ndio hivyo, ukiingia huku, ukiingia huku ni mtaalamu alishasoma, ukiingia huku ulisomea nini brother? Ulisomea nini? Ulisomea nini? Tuna chuma amuchimbi tuna makaa ya mawe havifanyi kazi sawa sawa. Kodi kama ni kodi, mnaangalia tu vinavyoingia, ndo ushuru ushuru ushuru, hamjui mnamuumiza wa mwishoni, maisha yanakuwa gharama, ushuru. Badala vyanzo za kwa elimu mliopata, mlisomea miamba, mlisomea chuma, mlisomea maji, mlisomea gesi, mlisomea mafuta, chimbeni sasa na mafuta hayo. Mzungu wafadhili, mzungu anajua kwamba mlisomea vitu ambavyo haviendani na mazingira mlio nayo, na hamwezi kufanya chochote. Hamwezi kufanya chochote mpaka muitike awape masharti. Tutumie akili, tunaweza tukaishi na vitu vyetu hivi hivi. Tunaweza tukaishi hata tusichimbe mafuta, hata tusichimbe chuma, hata tusichimbe makaa ya mawe, hata tusichimbe madini. Tunaweza tukaishi salama. Wa zamani walikuwa hawachimbi hivi, walikuwa hawana ndege, hawana helikopta, hawana magari, hawana nini, lakini maisha yalienda. Wajenge mpaka, wajenge ukuta hapo bara la Ulaya hapo juu hapo, wajenge ukuta au ikiwezekana wachukue na Waarabu kule juu kama wanaelewana nao. Kama sivyo wajenge ukuta aliokuwa anataka kujenga Trump kule Mexico. Wajenge, asije mtu Afrika, asiende mtu kwao. Mimi nakwambia Afrika tunatoboa, Afrika tutaishi vizuri. Wazungu wanahitaji Afrika, Afrika hatuhitaji wazungu. Kule wanaenda kutudanganya tuna makaratasi.
Anaenda kudanganya, tuna makaratasi yasema, alafu kuna dharau. Nimesikia watoto wangu walioko nchi za huko kwamba unarudi Afrika unaenda kula nini? Sisi tunakula nini? Sisi tunakula nini wewe? Kwanza unatuona tuna afya, tuna afya hii, afya mbaya hii, afya mbaya. Nilikuwa ina shoot ni usiku, background natumia simu, nimeona kuweka makorokoro mengi, kwani usikii? Natumia simu tu hapa. Lakini afya iangalie kwenye nyimbo zangu, iangalie kwenye tunavyoabudu. Afya hii tunakula nini Afrika? Kwani tunakula vya kutoka kwenu? Nyie ndio mnaokula vya huko OG, original, vyenyewe halisi. Ongea na lugha yenu. Mwitulagai maeneo ambayo mnatuita nyani, mmetufanya wenyewe nyani. Mmetufanya wenyewe propaganda, jitihada za hapa na pale, mnatufanya nyani. Jambo la kwanza mmetulagai tusomee tafiti zenu zisizoendana na mazingira yetu na lugha zenu. Jambo la pili, mmetulazimisha tuwe na mfumo wa kupata viongozi ambao daima tutakuwa na migogoro. Mmetuambia ndio utawala bora, ndio utaratibu mzuri, wakati kiongozi anayetakiwa kuongoza watu ni mwenye haki, mtu anayeweza kuambia watu fanyeni nifanyavyo mimi. Kiongozi ni mtangulizi wa kila jema, aongee mema, aongee mema anayotenda, waambie watu fanyeni hivi. Mmetulazimisha tu tunapata kiongozi linalojua kuongea libaya la moyo, lihuni, lenye tabia chafu, kikubwa linauweza likatumia mamlaka kupenya na kufika mahali inapoweza kufika. Kasema ndo demokrasia. Mmetuita nyani wakati mmetuharibu wenyewe. Tuna uwezo wa kujikomboa na kujitoa mahali kwenye pango mmetuweka kama misukule yenu. Muniondoe tu mimi. Mimi nikiwa hai namtoa Mwafrika kwenye pango alilofichwa na mzungu. Sio Tanzania tu, Mwafrika. Najua Magu yuko kwenye jitihada hizo, lakini kachoka, kaumia, anateswa. Mimi ni darasa la 7, ndoto ya mchana. Kama nitabaki hai, nitarudisha thamani ya Mwafrika duniani. Na anataka mjue Mungu atatawala dunia kutokea Afrika. Jambo la mwisho, mmetuharibu kwa kutuletea dini ili tuwe waoga kujitetea na kujieleza tukisema Mungu atafanya mwenyewe. Mmetuletea dini. Viongozi wa dini hapa sasa hivi hakuna akijaribu kuongea inabidi aongee tu, jamani tunahamasisha barakoa, fuateni wataalamu. Wataalamu gani? Tuna wataalamu wakati wataalamu wanapokea maagizo kutoka kwenu huko. Tuna wataalamu sisi wanatumia akili zao na tafiti zao. Sisi tuna wataalamu wanaotumia akili zao na tafiti zao nje na Magufuli kuyapima mapapai mpaka kupima mbuzi na kumkuta. Wataalamu walishaona hicho. Walishaona hicho. Wataalamu si vipimo mnaleta nyie. Kujua ni corona mnaongea nyie. Kujua ni ugonjwa gani mnaongea nyie. Tuna wataalamu sisi. Viongozi wa dini mmewafundisha unafiki, mmewafundisha uoga, mmewaambia ndio hekima. Mmewaambia piganeni kwa jinsi ya roho. Mpigeni shetani kwa jinsi ya roho, pigeni vita kwa jinsi ya roho. Nyie mnashawishi watu kwa jinsi ya akili, mnashawishi watu kwa jinsi ya macho, mnashawishi watu kwa jinsi ya muonekano. Watu wanachukua wanajiogopa walivyo kwa sababu ya ushawishi wenu. Wao wako wanapigana kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya roho. Ngoja niongee kwa nini corona ni mangumashi. Kwa nini corona ni mangumashi? Inahitaji ipuzwe. Inahitaji ipuzwe, haikuhitaji maombezi, haikuhitaji maombi. Haikuhitaji hata nyimbo zinazoimba Bwana hutuficha, hutuficha mikononi mwa corona, hutuficha. Hey. Mungu anatuficha tu, anatuficha kwa rehema na neema zake tu, lakini kiukweli ndio maana nilikuwa nafundisha juzi juzi kanisani kwamba sisi mmetuletea maneno ya kwamba na vita, na vita. Nyie hamna vita kwa mambo mengi, mnajua nini mfanye kwa mambo. Sisi kila tunaloshindwa ni vita, shetani anipiga vita. Kila tunaloshindwa ni vita, shetani anipiga vita. Hapa niko kwenye vita jamani, niko kwenye vita. Nyie Mungu anaona. Mmetuchezea nyie, mmetuletea dini. Yaani watu wavivu Wavivu hawafanyi kazi, hawatumii pesa inavyotakiwa, wavivu kufanya vya kufanya, kila kinachoharibika vita. Shetani ananipiga vita, niko kwenye vita, niko kwenye vita. Mmetuharibu kichwa nyie, mnatuita nyani wakati nyie ndo mmetufanya nyani nyie. Haya, kwa nini corona inatakiwa ipuzwe? Kwa nini ipuzwe? Moja, wafungwa na maabusu. Sijaona kwamba mmepeleka barakoa za kutosha ili wawe hai, ili wawe hai wafungwa na maabusu. Sababu barakoa zenu kwa sisi Tanzania tumezishtukia sisi. Barakoa zenu sisi tumezishtukia. Tumeziangalia, naona pale katikati pana kitu pale. Sasa sisi hatujapeleka barakoa, sisi hatuna uwezo huo, sisi nchi sisi hatuna uwezo huo, sisi hatuna uwezo sisi wa kupeleka barakoa 6 kwa siku wafungwa wavae kila siku wafungwa na mahabusu. Lakini hatujaona vifo vingi kwamba wafungwa nusu robo tatu wamekufa kutoka gerezani. Hatujaona wafungwa kule, hatuna uwezo sisi kujenga magereza makubwa ili mfungwa wakae social distance, wakae mita 1. Hatuna. Wafungwa na mahabusu hawajafa robo yao au nusu yao au robo tatu yao au wote. Na mle wanaingia watu wengi kutoka huku uraiani, upimwe usipimwe, uwe na corona usiwe nayo, ukipatwa na hatia lazima ukae kule ndani. Wanaingia kila siku kule, hawajafa. Kwa hiyo hii corona mmeiwekea mpaka. Mmeiwekea mpaka mwisho huku barabarani kule. Haya, mbona wanaumwa? Kwani hawafi? Si mnasema ina spidi ya 5G? Mbona nyie mnakufa, mnasema mnakufa 3,000 kwa siku? Mnasema mnakufa 3,000 kwa siku. Sasa sisi na ni nyani sisi, si ndio tunge? Kwa nini hawafi? Barakoa zinatakiwa 6 kwa siku, masaa manne manne. Tena za kiwango mnazosema za kiwango za kwenu. Sisi kwetu huku Magufuli amesema tupigage matambara. Sababu za kwenu kazishitukia. Sasa si za kwetu sisi ni kama nepi tu, inatakiwa kila baada ya sekunde 20 uvae lingine, kila baada ya masaa dakika 20 uvae lingine, saa moja uvae lingine. Ya matambara haya yamepelekwa magerezani kule, yamepelekwa kule. Mahabusu wamepelekewa. Kwa nini hawafi? Moja, mbili. Wachezaji wa mipira mlipoona hali ni mbaya sasa, hali mbaya kwa sababu kipato na wachezaji wa mipira wanakumbatiana, mijasho inaangukiana. Wachezaji wa mipira wana maawara, wachezaji wa mipira wanawake, wachezaji wa mipira wana familia. Kwa hiyo wachezaji wa mipira ndo amwajali, ndo amwajali. Mmewakinga na nini? Mmewakinga na nini? Wachezaji wa mipira mmewakinga na nini? Si ndio wangekufa? Mbona hajasikia hapo hata mchezaji mmoja amekufa? Mbona hajasikia hapo? Mbona hajasikia hapo? Na angekufa mmoja mngepiga vigeregere. Lakini sasa mkikatisha vya kwenu vitawakata, biashara itawakata. Mmezuia mashabiki wakati ambao riski kubwa ni ya mchezaji mle ndani. Mbona hawafi? Mbona hawafi? Corona ni mangumashi, mangumashi. Nipulizieni hewa nijikute naanza nilipona ya awamu iliyopita ile bila matibabu yenu. Sababu ile najua nilitegwa mahali, kapigwa bomu fulani. Kapigwa mahali fulani, kaingia katikati ya bonde la uvuli wa mauti, nikatoka salama kwa mkono wa Mungu. Ile akina Nkurunziza wameondoka, ndo sherehe kweli kweli. Sherehe kweli, hawa wanaoongea ongea ni wa kuwaondoa mapema ili tuwaaminishe watu kwamba corona ipo. Sio kirahisi. Nilitoka kwenye ile mazingira niliyokuwa nimeingia yale, sasa hivi nimekuwa makini nayo. Makini nayo, lakini pia na Mungu aliyenitoa pale yupo sana. Yupo sana.
Corona ni mangumashi bwana. Itakiwa tuipuzwe, mimi nawaambia. Ipuuzwe tu, najua sasa mwikipuuzwa hatari iliyopo. Watafanya kila jitihada kwa sababu sasa kama kwenye dawa kunakuwa na tumisumari katikati, kwenye barakoa kunakuwa na virusi katikati, vyakula vingi tunatoa nje, nguo nyingi tunatoa nje, mpaka wakati mwingine mitumba sio nini. Kwa najua wametuweka hapa, yani mpaka hivi unavyochelewa corona, barakoa na chanjo wanacheka. Tumewaweka hapa. Yaani siku utakapotaka tu ni kama sisimizi unacheza hapa, ni kumshikilia tu hivi. Nyie watu hivi vitu hamchukui, hamleti bure, hamleti bure. Zuieni, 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 hatupo kwenye kiganja chenu. Yes, one day yes, iko siku hatupo kwenye kiganja chenu. Zuieni mitumba, zuieni nguo, zuieni viwanda, zuieni sukari, zuieni chochote. Zuieni penye shida huleta maarifa. Nyie ndo mliotubweteka, nyie ndo mliotufanya tubweteke. Zuieni, zuieni, chukueni chochote mnachojua ni teknolojia yenu. Chukueni, chukueni mikaratasi yenu, chukueni elimu yenu, chukueni demokrasia yenu, chukueni mitakataka yenu yote. Lakini sasa hivi mshajua mmetuweka hapa, kwa mnajua mtatubonyeza tu. Hatuna la kubishia. Tatubonyeza tu. Jambo la mwisho, mmesema chanjo ni chanjo dhidi ya corona, mtu asiumwe. Mbona mimi naona mmechanja na barakoa mnavaa? Hivi kinga ni nini? Chanjo mimi ninachojua chanjo mlivyoielezea nyie, muisema chanjo ni kwa ajili ya kukinga mtu asiumwe corona na apone corona. Ndo chanjo mliobuni. Na mkasema inafanya kazi kwa 85%. Mibarakoa ina kinga kama we unayo usimwambukize mwingine. Si mimi sina sasa. Mimi sina. Na sitaki kupimwa, sina. Sasa penye kupima hapo hapo ndo mnapo. Ya ukanchokonoka, ukachokonoe pua yangu, ukachokonoe mpaka watu. Najua mmeshajipanga, mnasema tuko kwenye kiganja chenu, fanyeni mnalotaka bwana. Lakini Watanzania amka. Amka, hiyo michanjo wao wamechanjwa, wameacha barakoa kama ni kinga na ni dawa. Wameacha barakoa. Anasema wanaleta mingine, wanaleta mingine, wanaleta mingine, wanaleta mingine, hiyo sio inafanya kwa 90%, hii 85, hii 60, hii. Nitaka niongee hayo. Pitia vizuri. Najua nimeongea, nimeingia ndani kidogo. Na nimekwambia kimeamuliwa ni kikosi cha mizinga, kwa nitaingia ndani, ni ndani tu. Ndani. Niite popote, nihoji popote, nipeleke polisi, nipeleke The Hague, nipeleke kokote. Usiponiua tu nikirudi, aluta continua. Aluta continua. Mungu aliyetuacha tuwe hai zamani hizi, alijua kutakuwa na fujo za namna hii, uonevu wa aina hii, hila ya namna hii. Alijua anaacha mbegu yake duniani. Hata mimi niwahi kufikiri, kwa nini nibaki hai? Kwa nini nibaki hai? Dunia yenyewe hii hakuna. Unaona huyu anaonewa, huyu anateswa, huyu anaonewa, huyu anamefungwa, huyu yani ni mwendo wa kuoneana, mwendo wa hila na vitu. Najua dunia ambayo sikutamani hata kidogo kuishi. Mungu aliyetaka tuishi, alijua tunaweza tukasimama kwenye wakati kama huu, tukaongea yaliyotakiwa kuongelewa. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Itengeneze njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Maranatha, mwana wa Adamu yu mlangoni, muondoe mbarikiwa. Ukutane na mwanaume wa shoka. Najua baada yangu dunia haitakuwepo siku nyingi. Wako watu Mungu aliwaacha wajaribu kuiokoa dunia. Mungu afurahii kuja kuangamiza ulimwengu, ila wanadamu Mkifika mahala mkasema tunaamini utaalamu kuliko Mungu, kuliko uhalisia, mtavuna mnachopanda. Narudia tena, ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila palipoparuzwa patasawazishwa, kila bonde litainuliwa na kilima kitashushwa. Maneno haya ameyasema.